Kaskazini Beatrice Elachi anasema kuna haja ya kujenga taasisi ya mafunzo ya kiufundi katika eneo bunge lake. Ameongeza kusema kuwa hatua hiyo itawapa nafasi wanafunzi waliohitimu kutoka shule za upili kujiunga na vyuo vya ufundi vya TVET ili kujifunza masomo ya kiufundi. Elachi alilalamika kuwa idadi ya wanafunzi waliohitimu kutoka shule za upili imeongezeka na taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya PC Kinyanjui ni chuo pekee cha umma kilichoko Dagoretti Kaskazini.
The purpose of this career day was to just sensitize them to understand the universities they can go through, to sensitize them that, look, this is a world of digitization now.
Amezungumza katika maonyesho ya awamu ya tatu ya taaluma za elimu.
It's important because the Form 4 leavers is when they are, most of them have been started being called, and those who feel we don't have a place to go, we've told them. In Kenya, we've given every child an opportunity. It is for you to encourage yourself and go start at the grade where you knew this is what I got. It does not discourage you to go and do your university.
Na mtazamaji, kutoka kwa Mama Dago ambaye ni Beatrice Elachi, tuelekee mapumzikoni mafupi. Hizi ni taarifa za Mbiu Wikendi, usiondoke.